Zangu kaka na dada katika Kristo, niwakaribishe katika ibada ya leo, nikichukua fursa hii kumshukuru Mungu Baba aliyetupa neema ya kuweza kuisogelea madhabahu hii ya haki. Na ibada ya leo tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 91, tutasoma mstari wa 14 hadi wa 15. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali pa juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Ndugu zangu, nitaomba tuketi. Ndugu zangu, kaka na dada, ninayo furaha kuwaona nyumbani mwa Bwana siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano jioni, ibada yetu ya kwanza katika wiki hii. Lakini zaidi ya yote nikimshukuru Mungu aliyetuongoza na kutufanya tuwe nyumbani mwake siku ya leo. Tusijisifu ya kuwa ni kwa nguvu zetu, labda ni kwa sababu leo hatukuwa na shughuli ndiyo maana tumeonekana nyumbani mwake, ila tujisifu ya kuwa sisi wote tumeitwa kwa sauti ya Mungu, ndiyo maana tumeonekana mahali hapa. Maana wapo wengi walitamani kuhudhuria ibadani siku ya leo, lakini kulingana na madhaifu mbalimbali ya mili, kulingana na shughuli mbalimbali, kulingana na vizingiti hawakuweza kufika. Lakini wapo wengine nyakati hizi tunapozungumza wako hospitalini wakiwekewa oxygen, wengine wapo katika mahangaiko ambayo yamewatia katika majeraha. Lakini mimi na wewe kwa kutambua thamani ya uhai aliyotupa Mungu, tumeona ni vyema tuje kumtukuza Mungu wetu aliye mbinguni. Maana neno lake kwenye Isaya 26 mstari wa 4 linasema, mtumaini Bwana siku zote, kwa maana Yehova ni mwamba wa milele. Biblia inatuhitaji sisi tumtumainie Mungu katika nyakati zote. Ikiwa ni wakati wa furaha, lazima tuendelee kuliita jina lake. Ikiwa ni wakati wa huzuni, tabu nyingi na dhiki, lazima tuendelee kumtazamia yeye. Kama neno lisemavyo, mtumainieni Mungu Bwana Yehova kama mwamba wa milele. Yeye ndiye mwamba wa siku zote. Yeye ndiye utukingiaye na maovu. Yeye ndiye utukinga na mambo mabaya. Lakini zaidi ya yote tumekuja nyumbani mwake kulitimiza neno lake. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, kusoma ile Luka 18 mstari wa kwanza, anasema, akawapa mfano huu ya kuwa mwanadamu yampasa kumwomba Mungu siku zote. Kumwomba Mungu ni sawasawa na kuwa mbele yake kuzungumza naye. Lakini tutambue tunapozungumza na Mungu sisi kupitia maombi, tunahitaji kusikiliza sauti yake. Na sauti ya Mungu inakuja kwetu kupitia watumishi wake walio hai. Sauti ya Mungu inakuja kwetu kupitia neno lake ambalo tunahubiriwa kwa wakati huu. Na leo sauti ya Mungu inakuja kwetu kupitia neno tulioandaliwa na Mtume Mkuu, Zaburi ya 91 mstari wa 14 na 15, ikiwa ni neno mahususi kwa siku ya leo lililobeba ujumbe ya kuwa kutambua asili yake Mungu. Mtume Mkuu anatuandikia neno hili akituhitaji sisi kaka na dada katika Kristo tutambue namna Mungu anavyojidhihirisha kwetu sisi. Lakini zaidi ya yote Mtume Mkuu anahitaji tujifunze namna Mungu tunavyoweza kumtumainia kwa imani, namna tunavyoweza kumtumainia Mungu katika wakati wa mateso yetu, katika wakati wa furaha zetu. Na ndiyo maana tunaona asili yake Mungu kupitia mstari ule wa kwanza ile Zaburi ya 91. Lakini zaidi ya yote neno lilobeba ujumbe wa siku ya leo, Biblia inasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Tunaona Mungu anahitaji kwetu sisi tujitoe kwa ajili yake usiku na mchana, tukimtafuta yeye ndipo atakapokuwa ametuokoa. Kwa Mungu anajithibitisha asili yake katika namna nyingi. Na mwimba Zaburi huyu anasema yeye ameokolewa kwa sababu nyakati zote amekaza kumpenda Mungu. Kwa sisi tulio wanadamu, sisi tulio wadhaifu wa mili, tutakuwa tumeokolewa na Mungu pale tutakapokuwa tumechagua kumpenda yeye.
Lakini Biblia inasema yoyote atakayenipenda mimi yampaswa kuyaweka maneno ya Mungu kinywani mwake. Kwa tutadhihirika ya kuwa tunampenda Mungu tutakapokuwa tumehifadhi sauti yake, tutakapokuwa tumehifadhi maneno yake usiku na mchana. Anasema maneno haya kitabu hiki uyatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa. Kwa kudhihirisha kuwa tunampenda Mungu unapatikana pale tutakapokuwa tumeyatambua maneno yake, ikiwa ni pamoja na mkusanyiko hili lililo takatifu mbele yake, tunapojihudhurisha ili tusikie kile Bwana anazungumza na sisi. Lakini ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, Mungu wetu ni Mungu ambaye ameonyesha kutupenda sisi hata ikiwa bado hatujazaliwa. Yanadhihirishwa hayo katika kitabu cha Yeremia. Mungu anapomwambia Yeremia ya kuwa nilikutambua kabla hata mimba yake haijatungwa, lakini akawa amemtakasa akiwa ngali tumboni mwa mama yake, na alipokuwa amezaliwa akamweka kuwa nabii wa kimataifa. Hata sisi leo hii ni mfano huo. Kabla hatujazaliwa Mungu ashatuweka tayari kwa ajili ya utumishi wake. Na ndio maana Biblia inatuambia kuwa nanyi mwajua ya kuwa mawazo ni wawaziayo ni mawazo mazuri. Mungu hatuwazii sisi yaliyo mabaya, ila kwa sababu yupo yule mwovu ambaye hututegea mitego usiku na mchana, ambaye anahitaji tuanguke maovuni. Basi Mungu yeye sio kama yule mwovu. Yeye anatuwazia yaliyo mazuri. Yeye anatuwazia yale yaliyo ya muhimu. Kwa yale ndio maana anasema nyinyi katika kuomba kwenu msiombe kama watu wa mataifa. Nyinyi katika kuomba kwenu msiombe vile watu wanaomba ulimwenguni. Ila kwanza utafute ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa sisi katika kuomba kwetu tutambue kwamba Mungu anazijua haja zetu, ila inatakiwa tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine anayoyajua, mawazo mazuri anayotuwazia, basi huyatimiza kwa mkono wake. Wakati naendelea kulitafakari neno la siku ya leo, kuna mambo kadha wa kadha nilikuwa nikiendelea kujifunza na kuyaelewa kupitia kile mtume alichotuandalia siku ya leo, akiwa akihitaji kusanyiko tuwe na uelewa juu ya asili ya Mungu. Lakini mimi nilichojifunza ya kuwa Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kwa asili ya kwanza ya Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Biblia inatuambia kwa maana hiyo Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee ili awe fidia kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kulingana na dhambi tulizozitenda, kulingana ya kuwa tunaenenda katika njia isiyopasa, Mungu anaamua kumtoa mtoto wake wa kipekee awe ni sadaka ya kuteketezwa. Biblia inatuambia amelaaniwa mtu yule atundikwaye mtini, lakini Mungu anamwachilia mtoto wake wa pekee Yesu Kristo alaaniwe kwa ajili yetu sisi. Huo ni upendo wa namna gani, ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo? Lakini tukisoma ile Yohana wa kwanza mstari wa 4 na 16, Biblia inatuambia kwamba Mungu ni pendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani yake na Mungu hukaa ndani yake. Kwa sisi tunapokuwa tumeudhirisha upendo, tunakuwa ndani ya Mungu na Mungu anakuwa ndani yetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kwa asili ya kwanza ya Mungu ni upendo. Lakini Yesu Kristo alipokuwa akihitaji kuacha misingi yake kwa mitume, kukabidhi kijiti kwa Petro, anamuuliza Petro zaidi ya mara tatu, je, Petro anipenda? Petro unanipenda? Petro unanipenda? Aliuliza kwa msisitizo, lakini Petro akamwambia, Bwana, ya nini kuniuliza maswali yote hayo? Wewe wajua ya kuwa nakupenda. Yesu alihitaji kuona upendo kwa Petro, ndipo ampe mamlaka juu ya mambo yote, ndipo amkabidhi ufunguo wenye mamlaka za kimbingu kwa ajili ya hapa duniani. Kwa Mungu kabla hajatupa jambo kubwa la kufanya ulimwenguni, Mungu kabla hajatuamini katika biashara zetu, katika familia zetu, katika magonjwa tulionayo, anautazama upendo tulionao kwetu kwa ajili yake. Na upendo wake tunaudhihirisha tunapokuwa tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunapokuwa tumeitoa miili yetu kama sadaka hai kwa ajili ya kazi yake. Lakini asili nyingine ya Mungu, Mungu wetu ni Mungu Mwokozi. Tunaona katika Biblia Mungu anawatuma malaika wake kwa ajili ya kuokoa Lutu na familia yake. Abraham anambembeleza Mwenyezi Mungu ya kuwa tafadhali Mungu usimteketeze mwenye haki pamoja na mwovu. Tunaona Mungu kwa kuwa ni Mwokozi anaachilia malaika wake wanauteketeza mji wa Sodoma, lakini anamuokoa Lutu pamoja na familia yake. Kwa Mungu wetu ni Mwokozi. Sio hilo tu, tumeshuhudia katika Biblia mitume wengi walikombolewa, Paulo na Sila wakiwa katika gereza. Tunaona Petro akiwa katika gereza, kanisa liliomba usiku na mchana, milango ya gereza ikawa imefunguliwa. Paulo na Sila wakiwa katika kuimba, kumtukuza Mungu kwa sifa na kuabudu, milango ilifunguliwa na wao wakawa huru machoni pa Mungu. Kwa Mungu wetu ni Mungu Mwokozi. Tunapokuwa katika dhiki, katika shida, katika vifungo, tumlilie yeye naye atatuokoa. Lakini ndio maana tunamuita Yesu Kristo Mwokozi wetu, kwa maana sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa asili ya Mungu ni Mwokozi. Lakini asili nyingine ya Mungu ni Mungu mwenye kupandisha watu juu, Mungu mwenye kuwainua watu juu. Tukisoma Zaburi ya 113 sura ile ya 7, Biblia inatuambia naye humpandisha mnyonge kutoka mavumbini na muhitaji kutoka jaani. Kwa asili ya Mungu ni kuwapandisha watu juu, kutuinua sisi, lakini tunainuliwa tunakapokuwa tumelitambua jina lake, kwa sababu naye anasema naye amemweka mahali pa juu. Kusoma ile Zaburi tuliyokuwa nasema 91:14, amemweka mahali pa juu kwa kuwa amelijua jina lake. Unapojua umuhimu na nguvu iliyo katika jina la Mungu, basi tunakuwa tumeinuliwa juu. Lakini asili nyingine tunayoiona kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kuwa Mungu ni mpole, Mungu ni mnyenyekevu na ni msikivu. Mungu anasikiliza sala zako. Mungu anayasikia maombi yako. Biblia inatuambia Mungu si kiziwi hata asisikie maombi yako. Mungu sio kipofu hata asikutazame wewe. Kwa Mungu wetu ni Mungu aliye mpole na mnyenyekevu. Kwa hiyo tujue ya kuwa hakuna siku Mungu atakuwa na hasira dhidi yetu tutakapokuwa tumeenenda katika njia zake. Lakini Biblia inatuambia katika Mathayo 11 ile sura ya 29 ya kuwa jitieni nira yangu na kujifunza kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni Mungu aliye mpole na msikivu. Kwa Mungu wetu ni msikivu na ni mpole. Kwa na sisi tujitie nira hiyo, tuvae vazi hilo la upole ili tuwe kama yeye. Lakini asili nyingine ya Mungu, Mungu ni mlinzi na ni ngome ya uhai wetu. Mungu tulinda usiku na mchana, mtuzungushia boma ili tuweze kudhirika na adui. Kwa Mungu wetu, tutakapokuwa katika hali ya mashaka, hali ya woga, basi tujue kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu. Tunaye Mungu ambaye katika neno lake aweza kuzima mishale yote ya adui na mwovu. Lakini ndugu zangu, Mungu wetu hana mwisho wala hana mwanzo. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 14, Biblia inatuambia wakati Musa anamwambia Mungu, je, nitakapoenda niwaambie wewe ni nani uliyenituma? Biblia inatuambia waambie mimi ni niko ambaye niko. Yeye ni Mungu aliyekuwepo. Yeye ni Mungu ambaye yupo hata sasa, na yeye ni Mungu atakayekuwepo hata katika maisha yako. Kwa jana yako ililindwa na Mungu, leo yako inalindwa na Mungu, na kesho yako tambua kwamba itakuwa nayo Mungu utakapokuwa umemtumainia. Lakini Mungu wetu asili yake nyingine, Biblia inatuambia ni Mungu ambaye asili yake ni huruma. Biblia inatuambia ni Mungu mwenye huruma na ni Mungu mwenye fadhili. Kwa nini anakuwa ni Mungu mwenye huruma? Kwa sababu sisi asili yetu ilikuwa ni katika dhambi. Tulianguka katika dhambi ya Adamu alipokuwa ametenda dhambi. Kwa hiyo tukawa ni wana wa Adamu kwa asili ya dhambi, lakini kwa huruma zake Mungu anarejesha mpango wake wa kumkomboa mwanadamu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na roho hii sisi kwa huruma zake Mungu, pamoja na kuwa tunaanguka dhambini, pamoja na kuwa tunatenda vibaya, pamoja na kuwa tunawaka hasira, roho hii itaenda kupokea msamaha wa dhambi. Hizo ni huruma zake Mungu. Lakini kwa huruma zake Mungu leo hii tutaenda kushiriki mwili na damu yake ili tuwe sehemu ya mpango wake. Maana anasema asiye kula damu yangu na mwili wangu hatafufuliwa siku ya mwisho. Kwa huruma zake Mungu Pamoja na kuwa sisi tunatenda dhambi, sio wakamilifu, Mungu ataenda kutukomboa na kutuingiza katika ufalme wake. Hivyo ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, tuendelee kumtumainia Mungu aliye mkuu, naye atatufanya sisi kuwa imara na washindi wakati wote. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kama mnavyotazama siku ya leo, tumebarikiwa kuwa nao watumishi wengi, lakini pia tunao pia wageni katika kusanyiko hili siku ya leo ya Jumatano. Kwa kweli imekuwa ni siku ya baraka mbele za Mwenyezi Mungu. Hivyo kwa wakati huu nipende kumkaribisha kuhani wetu wa mahali hapa, lakini ambaye anahudumu makao makuu, Waswahili wanasema Central. Kwa nipende kuchukua fursa hii kumkaribisha kuhani Doto, Kuhani Isaya, naye apate kutufunza japo kwa machache jioni hii ya leo.
Wapendwa wana wa Mungu, nichukue nafasi hii jioni ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa ajili yangu, ambaye ameona ni vyema tuweze kukusanyika katika nyumba yake jioni ya leo. Wapendwa, mtumishi alivyosimama hapa aliweza kutufundisha mengi, aliweza kutufundisha kwa mapana, aliweza kufafanua vizuri sana somo la jioni ya leo, aliweza kufafanua kabisa kulingana na ujumbe wa somo hili, na aliweza kufafanua vizuri asili ya Mungu, aliweza kufafanua vizuri kwamba Mungu ni wa namna gani. Nadhani kama tulikuwa tuko tayari kupokea, tumeelewa zaidi na tumeelewa vizuri kwamba Mungu sasa Mungu ni wa namna gani, kwa sababu jioni ya leo tunaona mtume mkuu akiwa anahitaji kuipambanua asili ya Mungu, hasa Mungu ni wa namna gani. Hivi tunaposema Mungu yukoje, lakini mtumishi ameweza kufafanua vizuri. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni Mwokozi, Mungu ni mnyenyekevu, Mungu amekuwa ni mtu ambaye ni mwenye upendo, amekuwa akiendelea kumsogeza mwanadamu hata kama anapoonekana yuko mbali naye, lakini Mungu anajaribu kumsogeza karibu. Kwa wapendwa wana wa Mungu, jioni ya leo mtumishi ameweza kutuhubiria kwa mapana na kwa kutufundisha ili tuweze kuelewa asili vizuri kabisa. Lakini wapendwa, cha kutambua jioni ya leo pia lazima tuweze kujua, je, sisi kama tulishaelewa asili ya Mungu, tuna uwezo ambao tunahitaji na kuna mambo tunahitaji kuyafanya ili tuweze kuenenda katika kumwelewa Mungu, kumjua Mungu asili yake. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa, lazima tuwe na imani. Sasa ningependa kusema kwamba unajua, mara nyingi tunapokuja katika makusanyiko, tunapokuja katika madhabahu ya neema, mara nyingi tulikuwa tunawezekana tunakuja, lakini tunaposema kitu imani, imani watumishi wamekuwa wakieleza mara nyingi, wanasimama wanasema imani, imani, imani. Lakini tunaposema imani, tafsiri yake ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yanayokuja, kuwa na uhakika na mambo ambayo hauwezi kuyajua, hauwezi kuyaona. Je, una uhakika nayo? Lakini jioni ya leo tunaona Mungu, asili ya Mungu, ili tuweze kuielewa. Mtumishi ameweza kufafanua Mungu ni namna gani, lakini ili hayo yote tuweze kuyaelewa, tunahitaji kuamini. Je, tunaamini? Tunaamini? Tunamwamini Mungu kama Mwokozi? Tunaamini kwamba Mungu ndiye ameweza kutupatia nafasi hii ya kuzaliwa kuwa wana? Kwa sababu mtumishi alifundisha hapo mwanzoni, alisema kwamba hapo mwanzo tunaona mwanadamu alianguka katika dhambi. Baada ya kuanguka katika dhambi, maana yake halibaki vile vile, alianguka, aliingia katika kifungo ambacho mwanadamu alikuwa ana uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Lakini tunaona Mungu aliweza kurudi tena akasema sasa ninatakiwa kurudisha urafiki na Mungu, urafiki na mwanadamu. Anafanyaje ili arudishe ule urafiki? Tunaona mtumishi ameweza kufundisha, anamtoa mwanae wa pekee. Na ndio maana tunaona kabisa maandiko yanatuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa Mungu ni mwenye upendo. Lakini hayo yote tunaweza kuona, tusome ile sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea. Tutaona kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata kumtoa mwanaye wa pekee, ili kila afanyaje amwaminie asipotee. Kwa hiyo tunatakiwa kuamini katika upendo wa Mungu ili tuweze kuokolewa tusipotee. Kwa hiyo jambo la msingi wapendwa, ni kuwa na imani. Inawezekana tunapitia magumu, inawezekana tunaona kwamba njia tuliyomo inasongwa sana, inawezekana tukiliona kanisa hili tunaona mbona hili kanisa bado sana, mbona kanisa letu haliendelei, mbona kanisa halipigi hatua. Hapana, cha msingi ni kuamini na kuhakikisha kwamba kuona kwamba sisi tunaweza kufika wapi. Je, mustakabali wa imani yetu ni upi? Tuni wapi tunatakiwa kufikia?
Lengo lile tutalifikia. Yote hayo tukiwa na imani yataweza kufanyika. Kwa hiyo tusiende kwa mazoea, tuwe na imani, tuhakikishe kwamba inawezekana. Ninapoenda kanisani nimeandaa chochote. Je, kile nilichokiandaa naenda kukitoa au nakipeleka kwenye mbele ya madhabahu kwa sababu ya mazoea, kwa sababu kila siku tunaenda, lazima niende na chochote. Lakini ukiwa na imani yako imesimama vizuri, maana yake sasa ile tunatoa, Mungu sio masikini, anahitaji tuweze kurudisha ule upendo wetu. Anahitaji kuona kwamba Mungu kweli anatupenda. Je, tunarudisha ule upendo kwa kidogo tunachokipata? Kwa hiyo wapendwa wana wa Mungu, issue ni kwamba je, tunaamini katika Mungu? Tunaamini katika asili yake kama mtumishi alivyotufafanulia kwamba Mungu ni wa namna gani? Yote hayo tunayaamini. Kama imani zetu kweli zimesimama, maana yake kila kitu tutakachokuwa tunakifanya Mungu atakuwa anaona katika nafsi zetu kwamba kweli tunanuia kufanya hivyo. Kwa wapendwa wana wa Mungu, hebu sasa tuhakikishe kwamba imani yetu inasimama kweli kweli na iwe thabiti. Wapendwa, Bwana abariki maneno yake leo na sasa na hata milele. Amen.
Basi nichukue wakati huu kumkaribisha Kuhani Jackson kutoka kusanyiko la Waabudusi, naye akapate kutuhudumia japo kwa uchache jioni ya leo.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana kwa mara nyingine tena. Kwa watumishi ambao tayari wametangulia katika madhabahu hii ya neema, wamepata kutufunza zaidi juu ya habari ya somo letu la leo, lakini wamepata kutufunza ni kwa nini tunakuja nyumbani mwa Bwana. Nikapata kufurahi zaidi ya kwamba kumbe tunapopata nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana, basi ni sehemu ambayo wakati mwingine tunapata kujifunza mambo yaliyo makuu, lakini mambo yaliyo mengi. Mimi ibada za Jumatano au ibada za katikati ya wiki huwa nazifananishaga na mfano ule wa Kristo ambao anapata kuutoa na kusema ya kwamba wale wana walio na akili waliendelea kujaza mafuta kwenye taa zao, wale watano, lakini na wale wapumbavu hawakuendelea kujaza mafuta. Napendaga sana kuchukulia huo mfano ya kuwa tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunatambua ya kuwa Kristo anatufananisha na wale wana walio na akili wanapoendelea kujaza mafuta kwenye taa zao. Leo hii tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunakuja kulisikia neno la Mungu, tunakuja kujifunza kama hivi leo ambavyo tumepata kujua asili ya Mungu ni ipi. Mungu wetu anatupenda, lakini Mungu huwezi kutambua kama anakupenda kama kweli hauna imani kama mtumishi aliyetoka mahala hapa. Wakati mwingine tunaposikia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anazungumza, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, lakini mimi ni Mungu wa Isaka na mimi ni Mungu wa Yakobo. Hayo yote unaweza ukahisi ni Biblia iliyokuwa ikiandika hayo mambo hayapo. Ni kwa sababu gani? Hujataka kuutafuta uso wa Mungu. Na ndiyo maana wapendwa wana wa Mungu, kama tunahitaji mambo yote Mungu apate kutufanikisha katika maisha yetu, ni lazima tuwe tayari kumtafuta Mungu kila wakati, kwa sababu Biblia inasema ya kuwa Mungu anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii, anasema ya kuwa watapata kumuona. Je, ni watu wa namna gani? Mungu kweli anatupenda, lakini anawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Tunaona Ayubu 22:21 anasema, tazama mjue sana Mungu ili uwe na amani, na mema ndipo yatakapokujia. Anapozungumza ya kwamba mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na anaposema ya kuwa na mema ndipo yatakapokujia, kumbe sasa tunapomjua Mungu kwa sababu asili yake ni upendo, basi anaweza kutupa na yale ambayo wakati mwingine hatujayaomba. Lakini wapendwa, kwa kumalizia, ukisoma Ufunuo sura ile ya 3 mstari ule ni wa ya 19, 20 mpaka 21, anasema, tazama nipo mlangoni nabisha, mtu yoyote atakayesikia sauti yangu na kufungua, tazama nipo tayari kuingia kwake, nitakula naye, nitakunywa naye, lakini mimi na Baba yangu tutaishi kwake. Hayo ni maneno ambayo tunaona katika Ufunuo yanazungumzwa, lakini Yesu Kristo anapoyazungumza maneno hayo anatuonyesha ya kuwa Mungu wetu asili yake ni upendo. Lakini upendo, Biblia inasema ya kuwa, nikigusia kwenye maneno ya mtumishi aliyeondoka mahali hapa, imani bila matendo nayo itakuwa imekufa. Sote katika Yakobo anazungumza imani, kama unayo imani lakini hauna matendo itakufaidia mtu nini? Kama ndugu yako amekuja anayo mahitaji ya nguo, ukamwambia nenda kwenye jua uote moto, na kweli una imani ya kuwa akienda pale atapata joto, lakini imani bila matendo anazungumza ya kuwa imekufa. Kwa hiyo lazima imani yetu iambatane na matendo. Matendo yetu ni yapi? Ni haya ambavyo Tutakuwa tayari kumtafuta Mungu kila wakati, na Bwana atakuwa tayari kutubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, bado ninayo haja ya kuendelea kujifunza siku ya leo. Ni matumaini pia na wewe bado unahitaji kuendelea kujifunza. Kwa upekee kabisa, Waswahili wanasema dakika za jioni. Basi nipende kumkaribisha kasisi wetu wa eneo, Kasisi Harrison, naye atufunze japo kwa dakika 0 kile Bwana atakachomjalia jioni ya leo.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, lakini kwa ajili yangu pia kwa namna ambavyo ameweza kutukusanya mahala hapa. Lakini niendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeweza kuitikia wito wa ibada hii ya Jumatano jioni, na nisimame kwenye neno ambalo jioni hii linatuongoza, neno kama ambavyo kiongozi wetu wa ibada aliweza kutupatia kutoka kwa mtume wetu mkuu, neno ambalo linagusia juu ya matokeo ya kumpenda Mungu. Wakati nimeketi hapa, nilikuwa nikijifunza kwa watumishi wote waliotangulia katika madhabahu ya neema. Lakini kubwa kuliko yote, kitu ambacho nimeweza kuondoka nacho jioni ya leo na ninahitaji kiwe faida pia kwako, nimeweza kujifunza kwamba kwa namna ile ambavyo unamwamini Mungu, namna ambavyo unampenda Mungu, naye anasema atakuokoa. Mwandishi wa Zaburi, ukisoma katika mistari miwili ambayo tumeweza kuisikia jioni ya leo, mstari wa 14 sura ya 91 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Ndilo jambo analoanza nalo. Ni kwa namna gani wewe unaweza ukakaza kumpenda Mungu? Yaani kumpenda Mungu sio issue, lakini namna gani unaweza ukaweka mkazo katika kumpenda Mungu? Mimi sasa hivi ukiniuliza walioko mahala hapa, nitasema kwa dalili mimi ninazoziona wamekaza kumpenda Mungu. Kwa sababu gani? Walipoitwa na Mungu kuja katika ibada takatifu, wameitika ili waweze kulisikiliza neno lake. Lakini hiyo ni mimi ninavyoweza kuwa ninatafakari. Lakini inawezekana bado uko katika ibada hii, lakini hujakaza kumpenda Mungu. Kukaza kumpenda Mungu ni pamoja na kufuata yale ambayo yanampendeza yeye. Kukaza kumpenda Mungu ni pamoja na kufuata zile zilizo amri zake. Kukaza kumpenda Mungu ni pamoja na kusikiliza yale ambayo vyombo vyetu vya mibaraka wamekuwa wakitupatia kupitia katika madhabahu ya neema. Kukaza kumpenda Mungu ni kuendelea kujitoa na kujitolea kwake. Leo hii tukisema ya kwamba mtu ambaye amekuja nyumbani mwa Bwana na anajua kwamba nyumbani mwa Bwana hatutakiwi kuja mikono mitupu, natolea mfano. Lakini mtu huyu akaja mikono mitupu na akiwa ili hali anajua, na wakati huo huo cha kutoa anacho, mtu huyu mimi nitasema hajakaza kumpenda Mungu. Mungu anaposema tukaze kumpenda ni pamoja na kumfuata na kulisikia lile neno lake ambalo mara kadhaa amekuwa akiliachilia kupitia katika madhabahu ya neema ili liweze kutujenga wale wote ambao tumekuwa tukilisikiliza. Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, ni imani yangu kingelikuwa ni chakula cha kimwili, basi wengi tusingelitoka mahali hapa. Tungesubiria masaa kama 5 angalau chakula kipoe ndipo tuweze kutembea. Kwa ni imani yangu roho zenu zimeweza kushiba, lakini zaidi ya yote watumishi wamesisitiza swala la imani. Biblia inatuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Biblia inatuambia kila mwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yupo. Kwa na sisi tunapokuja nyumbani mwa Bwana katika madhabahu ya Kristo tuamini kwamba Mungu yupo, na ndipo tutakapouona ushuhuda wa Mungu na mkono wa Bwana. Kwa ndugu zangu, pia tunapomjia Mungu mbele zake tuamini ya kwamba tunapoingia matopeni, tunapoingia dhambini, basi tujue yeye tutakapomlilia basi atatusamehe, atatuweka karibu naye na kutufanya sisi kuwa wana wake. Kwa ndugu zangu, naomba tujitafakari rohoni mwetu na mioyoni mwetu, wapi tumemkosea Bwana, tumrudi yeye naye ataturudi. Anapotuadhibu, anapokuwa ametupitisha katika magumu, basi tujue ya kuwa atatuokoa, lakini tumlilie yeye naye tutauona mkono wa